Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63. Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wamesema kuwa awali walikuwa wakifuata huduma za afya kwa umbali mrefu, na hivyo ujio wa kituo hicho kitakachokuwa na jukumu la kuhudumia wananchi wa kata ya Luponde na baadhi ya wananchi kutoka vijiji jirani utasaidia kuboresha huduma za afya katika kijiji hicho.
Sisi tumepokea vizuri kwa sababu tunapenda kituo cha afya kikiwe katika kata ya Luponde. Mtu kama ameugua inakuwa ni jirani sana kwa ajili ya kumsaidia hapa, inakuwa ni jirani. Kwa hiyo ndio maana tunaomba kituo cha afya kiweze kuwa mahali hapa. Kwa changamoto za awali tulikuwa tunahudumiwa kituo cha afya katika hospitali ya kampuni. Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kwa sababu kile ni kituo cha kampuni. Ndio maana tulikuwa tunapenda na sisi angalau kijiji chetu kiwe kina kituo cha afya kwa ajili, kwa mfano wamama wajawazito kwa tunapata shida sana.
Kwa kweli sisi tumepokea kwa furaha, kwa shangwe kweli, kwa shangwe. Tumefurahi sana kupewa kitu kama hicho.
Nimezipokea kwa mikono miwili kwa sababu serikali imetuunga mkono, kwani ni faida kwetu sisi wenyewe.
Changamoto ilikuwa awali?
Changamoto hapa zilizopo kwa sababu wenzetu vijiji, tuko kata ya Luponde na vijiji vitano, lakini baadhi ya wenzetu wengine wanakataa. Kwa hiyo hilo hapo ndio linatupa wakati mgumu. Je, hao wenzetu wanaokataa na wakati ni shughuli ya maendeleo, je, itakuweje?
Akitoa taarifa ya ujio wa fedha hizo, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deogratius Mwanyika amesema kuwa serikali ina nia ya dhati ya kuboresha huduma za afya katika maeneo mengi hapa nchini ikiwemo kata ya Luponde. Hivyo amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa kituo hicho, ikiwemo kuhakikisha kila mwananchi anatoa michango.
Kusema kituo hiki cha afya kitagharimu zaidi ya milioni 500, maanake ndio vituo vya afya. Lakini ili mradi serikali imekubali kwamba itajenga, kwanza imeshaleta fedha kiasi cha milioni 250 ili kazi ianze. Hapo vipi? Tunaomba umakini mkubwa sana kwenye kutekeleza mradi huu, na baada tutakapofika tunajua tuna uhakika kwamba fedha nyingine zitapatikana kwa ajili ya kumalizia. Lakini na sisi tulikuwa tunachanga, kweli si kweli? Kweli. Na tumefikisha karibu milioni 20, kweli si kweli? Kweli. Ndugu zangu, nipende kuwaambia kwanza nawapongeza kwa michango na kwa kujitoa kwenu. Asante. Na kama kuna jambo moja mlilifanya la maana ni kuweka eneo kubwa la kutosha kwa ajili ya kituo hicho, nayo imesaidia kwenye maamuzi.
Diwani wa kata ya Luponde Yuri Kimsemwa amesema kuwa anaamini kituo hicho kitasaidia kuboresha huduma za afya kwa wananchi wake wote wa kata ya Luponde, huku akiwahakikishia wananchi hao kuwa atasimama imara kutetea haki zao zote.
Ndugu viongozi wa chama, Mheshimiwa Mbunge, mimi nitaendelea kutumikia kata ya Luponde vijiji vitano kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote mpaka 2025. Changamoto zinazotokea ni sehemu ya maendeleo, na kama kiongozi lazima nionyeshe mfano wa kutokuwachukia wananchi wanaotoka kijiji chochote. Kata hii yote naiongoza mimi.
Zaidi ya ekari 8 zimetengwa katika kijiji cha Luponde ili kuhakikisha kituo cha afya kinajengwa katika kata hiyo. Kutoka hapa katika kijiji cha Luponde, halmashauri ya mji wa Njombe, hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.